Naam, sasa tugeukie katika mjadala wetu hivi leo ambapo mwenzangu Ron Clifford atakuwa anaangazia swala la elimu akijikita zaidi katika wizi wa mitihani. Juma hili nchini Kenya watu kadhaa walifikishwa mahakamani wakituhumiwa kwa kuvujisha mitihani, mtihani wa taifa wa kidato cha nne. Taarifa kama hizo huripotiwa pia Tanzania na Uganda wakati wa mitihani ya kitaifa. Kabla Ron Clifford aanze mjadala huo, kwanza tusikilize tathmini hii ya Leonard Mubali.
Wizi wa mitihani na maneno kama vile udanganyifu katika mitihani husikika sana na mabaraza ya mitihani katika nchi za Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla. Mitihani katika mifumo ya elimu hususan katika nchi za Afrika ni moja ya kipimo muhimu sana kwa mwanafunzi kuweza kuvuka kiunzi kimojawapo cha kitaaluma na kwenda katika hatua nyingine bila hata kujali wakati fulani kwamba alama alizopata japo kuwa ni za juu, lakini je, zinaendana na maarifa aliyoyapata katika eneo hilo ya mafunzo aliyosomea? Hilo linasalia kuwa swali jingine. Yapo matukio mengi tu yaliyowahi kuripotiwa na mamlaka za kiserikali na mabaraza ya mitihani katika suala hili la wizi wa mitihani ambalo halikuanza leo wala jana, huku pia likiacha maswali kwamba ina maana hadi mawazo hayo yanawafikia watu ama wanafunzi kuiba mitihani ni matokeo ya wanafunzi kutojiandaa vyema ama kutoelewa walichojiandaa, ama mifumo ya utoaji elimu inachangia kwa namna gani katika hilo? Hilo nalo ni swali jingine linalosalia likiwa halina jibu. Nchini Tanzania kwa mfano, katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi wanafunzi 9739 mwaka 2011 walifutiwa matokeo yao, ambapo pia katika miaka ya hivi karibuni, yani mwaka 2020 kwa Tanzania, wanafunzi 215 matokeo yao yalifutwa. Nchini Kenya nako mwaka 2017 wanafunzi wapatao 1200 walifutiwa matokeo yao. Katika maandalizi ya kuelekea mitihani ya mwaka 2018, Baraza la Mitihani la Kenya KNEC lilionya kuchipuka kwa mtandao wa wizi wa mitihani unaohusisha baadhi ya maofisa wa elimu, wazazi na wanafunzi. Kana kwamba haitoshi, visa kama hivi vipo pia nchini Uganda, ambapo bodi ya mitihani nchini humo mwaka 2017 ilitangaza kwamba inachunguza kuvuja kwa mitihani ya kidato cha nne katika wilaya ya Iganga, lakini pia kukawa na makosa ya walinzi wa skauti waliopelekwa kulinda mitihani wakikiri kwamba walilipwa kiasi cha shilingi milioni 1 na matukio mengi mengineyo na majaribio ya wizi wa mitihani. Hali si shwari, huku swali kubwa ikiwa ni kwa nini hasa hali iko hivyo na matokeo yake ni nini hasa katika safari ya kitaaluma ya kuandaa wasomi wenye maarifa halisi na si maarifa bandia. Na wanaoshiriki vitendo hivi wamo walimu, maafisa wa elimu na wazazi pia. Ni kwa nini wanashiriki na nini kifanyike? Leonard Mubali, BBC.
Naam, sasa baada ya kusikiliza taarifa hiyo ya Leonard Mubali, tuna maswali mengi ambayo yanahitaji majibu. Tatizo hili la wizi wa mitihani halijaanza leo. Mara kwa mara swala hili linaripotiwa katika mataifa. Tumesikia Kenya, tumesikia Tanzania, tumesikia Uganda na ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati, na kila mtu anajiuliza ni kwa nini mitihani inaibwa. Sasa ili kujadili hili, katika laini zangu za simu ninaye Corona Sermak, ni mama Mtanzania, ni mwalimu anayefunza Kiswahili katika Jamhuri ya Czech. Vilevile ninaye Steven Burcha Ntibihora, yeye ni mzazi Mtanzania, yupo pale Sumbawanga, na ninaye mwalimu Jonathan Wesaya kutoka Kenya, ambaye nataka nianze na yeye. Mwalimu Wesaya, swali kuu linakuja kwako, kwa nini watu huiba mitihani?
Huletwa na shinikizo ambazo watu wazima wanaosimamia shule na sekta nzima ya elimu wanazoziwekea wanafunzi, kwani nchini Kenya mtihani wowote wa kitaifa ndio huwa unaamua utaelekea shule ya upili ama chuo kikuu ama chuo anuai, kosi gani utaenda kusoma, na kama utakwenda utapata ufadhili wa karo. Sasa inabidi wanafunzi watumie njia mbadala kupita mtihani, na wakati mwingi huwa wanasaidiwa na walimu wao, wazazi na wasimamizi wa shirika la mitihani nchini Kenya.
Asante sana Mwalimu Jonathan Wesaya kwa tathmini hiyo nzuri kabisa. Wakati tukianza mazungumzo haya, umetaja wazi hapo kwamba kunakuwa na shinikizo la kutaka kupita mitihani ili kuweza kufaulu maishani. Sasa wacha nimlete Steven Ntibihora, yeye ni mzazi.
Yuko maeneo ya Sumbawanga, Tanzania. Ntibihora,
Itabidi ufanye kazi kubwa kweli kweli kulikariri hilo jina ili litamke vizuri.
Nafikiri nimefaulu, lakini hapo
Umejitahidi sana.
asante sana. Sasa kila mtu atakuwa anauliza, wewe kama mzazi, ni kwa nini ama ni nini kinaweza kukufanya leo umsaidie mtoto wako kuiba mtihani?
Asante. Ni kama alivyosema mwalimu hapo, ni shinikizo, lakini pia kuna tatizo la mfumo wa elimu katika nchi zetu. Tunafikiri kwamba mtoto ili aonekane ana uelewa mzuri lazima awe amepita mtihani kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo sisi kama wazazi hatupendi kwanza, lakini pia shinikizo hilo kama alivyosema mwalimu, lakini mfumo mzima wa unataka mtoto wako afike wapi ndio inayosababisha sasa ufurahie mzazi kuona mtoto amepata alama za juu, hata kama pengine kile alichojifunza hakiko sawia au hakifanani na alama alizozipata.
Mwanafunzi apate alama za juu hata kama si uwezo wake, hata kama kile alichosomea bado hakifaulu, hakimwezeshi kufaulu kwa hatua hiyo. Corona Sermak, umewasikia mwalimu na mzazi kutoka ukanda wetu wakizungumzia shinikizo ambalo liko la watu kufaulu mitihani. Hali ni vipi kule ulipo katika Jamhuri ya Czech?
Kusema za ukweli, hapa Jamhuri ya Cheki sioni sababu ya mwanafunzi kudanganya mtihani, kwa sababu mfumo unamsaidia yeye kuelewa mambo ambayo anayasoma darasani. Sasa kama unaelewa mambo unasoma darasani, hakuna haja ya kuanza kudanganya. Na pia nafikiri pia Tanzania ni kama tunasema tumejengeana kwamba mtoto akifaulu ndio inaonekana kama ameshinda maisha, na wakati huku wenzetu kwamba kufaulu mitihani sio ndio kushinda maisha. Kuna vitu mbalimbali ambavyo wanafundishwa, mambo mengine ambayo wanafundishwa tofauti na kusoma darasani. Kwa hiyo utakuta mtoto darasani labda anaweza asifanye vizuri, lakini akiwa huko nje kuna mambo ambayo anayafanya vizuri kuliko darasani. Na hata kama na pia mwanafunzi anakuwa anasaidiwa kuanzia ile ngazi ya chini kabisa. Wakiona kwamba huyu mwanafunzi hafanyi vizuri darasani, mwalimu anakaa naye anamsaidia kwamba wewe uko vizuri wapi, ili tukusaidie pale ambapo uko vizuri. Lakini kwa sisi ni kukariri, tunakariri vitu ambavyo tunakariri masomo, tunakariri mitihani. Kwa hata mtu akisikia mtihani anaanza kutetemeka, anaanza kuogopa. Na wakati wenzetu ukisikia mitihani ni kujitayarisha na kusoma na kuelewa mambo.
Kwetu mtu akisikia mtihani anababaika kabisa, anaona ndio mwisho wa dunia. Lakini turudi kwa mwalimu Esaya kutoka Kenya. Unaposikia mtizamo huu unaotolewa na Corona Sermak kwamba katika taifa la Jamhuri ya Czech wameweka mkazo zaidi kwa elimu kushinda watu kufaulu kimtihani, kwa nini mataifa yetu hayajazingatia hilo, mwalimu Esaya?
Mataifa yetu hayajazingatia lile analosema Corona kutoka taifa la Czech kwa sababu hawataki kuwekeza. Ni gharama ya juu ndiyo inayotakiwa iweze kuthaminiwa na wasimamizi wa sekta kwanza, ili mfumo mzima ubadilike. Ukiangalia nikitumia mfano wa nchi ya Kenya, kila mwaka ama kila serikali huwa wanamchagua waziri wa elimu, na huyo waziri akija, kazi anayoifanya ni kuzunguka kuhakikisha mitihani inafanyika. Hakuna anayezunguka kuhakikisha wanafunzi wanasoma na wanaelewa. Wanazunguka kuhakikisha mitihani haibiwi, ila inaibiwa bado. Gharama ambazo zingetumika kivingine kujenga misingi ya elimu kuanzia chekechea, wanafunzi wawe wanaelewa, wazazi wahusike kikamilifu katika elimu ya watoto wao, walimu wafurahikie kazi wanayofanya wakati wanafunza, ili mtihani usiwe ni jambo la mshike mshike, lazima mtu afe. Wanasema
Naam.
kufa dereva, kufa makanga, mzigo ufike.
Kufa dereva kufa makanga, mzigo ufike, au kama wanavyosema kule kwetu Lamu, punda afe lakini mzigo ufike. Ndivyo wanavyong'ang'ana kila mtu kwamba watu lazima wafaulu katika mitihani yao ya kitaifa. Steven Ntibihora, narudi kwako, wewe ni mzazi, tuzungumzie kidogo kuhusu maadili yetu, manake pale ambapo mzazi anampatia mtoto wake hela za kwenda kununua mtihani, za kwenda kuiba mtihani, Wapi maadili yetu kama wazazi, yapo wapi maadili?
Ndiyo. Asante mtangazaji. Pengine kwa Tanzania kuna tofauti kidogo. Si mzazi hasa ambaye anashinikiza ununuliwe mtihani, ipo lakini kwa kiasi kidogo. Isipokuwa sasa shule husika ndizo zinafanya mbinu za namna yoyote ili watoto washinde, ili katika kushinda kwa watoto hao shule ile ipate sifa na ipate watoto wengi zaidi mwaka unaofuata. Kwa hiyo ipo hiyo ya kwanza, mzazi anaweza akashiriki kwa maana ya kwamba anataka mtoto wake afike mbali, aende shule ya upili kama alivyosema dada Corona, na pia aweze kupata nafasi nzuri kwa sababu shida iliyopo sasa hivi hata ukifika chuo kikuu bado unapokwenda kwenye usairi watakuuliza cheti cha kumaliza kidato cha nne, watakuuliza cheti cha kumaliza kidato cha sita. Kwa hiyo wanaangalia sana ile formal education. Kwa hiyo kama ulifanya vibaya, wanapata tashwishi kwamba haimkini huku mbele wewe ulipitapita isivyo. Kwa hiyo wanafanya jitihada zote ili uonekane huku mwanzoni umefanya vizuri, ili hata ukienda huko mbele usikwame. Kwa hiyo shughuli hii haifanywi na mzazi peke yake, inafanywa pia na vyuo, inafanywa pia na mashule yanayofundisha watoto, hasa shule za upili, ili watoto wafanye vizuri mwaka unaofuata wazazi wapeleke watoto hapo.
Naam. Yaani yote haya yanahusu ushindani, na ndio sababu nataka kurudi kwa Corona Sermak akiwa Jamhuri ya Cheki. Hivi tuseme katika taifa hilo hakuna ushindani kama hapa wa kwamba shule fulani ni bora kushinda shule fulani? Corona.
Ushindani kusema za ukweli haupo. Ushindani ni ule kwamba huyu mtoto ambaye unataka kushindana naye unamfikishaje, anaelewa pale unapomfikisha. Katika kuna mashindano kama ya kutengeneza vitu, ya nani ametengeneza ametengeneza kitu bora zaidi, lakini si ushindani. Ni kama mfano ushindani kama debate, watu wanaenda wanafanya mazungumzo ya debate kwamba kuna topics zinatakiwa wao discuss, wanakuwa wanaziongeleza hizo na hizo topics, lakini hakuna ile ushindani kwamba shule hii imekuwa ya kwanza, shule hii imekuwa ya pili. Hakuna ule msukumo. Tulivyoongelea kuhusu maadili hapo ndio tunapokosea. Tangu kuna mmoja hapa ameongea kuhusu chekechea. Tangu chekechea Tanzania, Kenya, Uganda, hatuwaambii watoto wetu kuwa waaminifu. Hatuwaambii watoto kuwa waaminifu. Tunafundisha watoto wetu kufanya mambo, kuamini vya nje zaidi, kuamini mambo ya nje zaidi ambayo wengi hatuyajui huku nje hali halisi ilivyo. Kwa hiyo hata mfumo wetu wa elimu nao mambo mengi unaweza kukuta watu wanafundishwa mambo ya nje, kama mfano mambo ya theluji, sijui mtoto anafundishwa kuhusu Krismasi nyeupe ya theluji. Theluji nani ameiona mtoto mdogo ambaye hajasafiri, eh? Kwa hiyo kuna mfumo wote huko vurugu tu, umevurugiwa vurugiwa. Hizo shule za binafsi zinafundisha masomo ya nje. Mtoto hajawahi kuona theluji, unaanza kumfundisha theluji, unamchanganya hata ubongo, eh? Mtoto huko anafundishwa majira yao, anafundishwa miti yao, anafundishwa maua yao, anafundishwa kile ambacho anakiona, na akitoka anakiona nje. Sasa mtoto Mtanzania anafundishwa vitu ambavyo havioni nje. Tutakazana kuwafundisha watoto Kiingereza ni vizuri, lakini mfundishe basi kama kisamvu, mfundishe kisamvu kile kwa Kiingereza kinaitwaje, umwambie ili akitoka nje akione, akifika nyumbani akione maua yake yanachanuaje. Hapo ndipo tunapokosea. Mfumo mzima wa elimu umechanganywa changanywa tu. Shule za nyingine za hizi shule za binafsi zinafundishwa mambo mengine, shule za serikali zinafundishwa mambo mengine. Sasa mkija mkiwachanganya watu, kila mtu, wote tunakuwa kama tumechanganyikiwa. Kwa hiyo hata yale maendeleo ya taifa hayapo kwa sababu watu hawajui, hawajielewi. Lakini huku wanawekewa mfumo tangu mwanzo kwamba wajifunze nini, wanachokiona kwenye mazingira yao, hesabu zao ni zipi, fizikia yao ni ipi, na wanafundishwa kwa lugha yao.
Ni kweli.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa mtoto kuelewa. Kwa mtu anaiba mitihani sasa haelewi, ana claim tu vitu.
Mataifa ya ukanda Yeah, watu wanasoma na mkazo unawekwa katika kupita mitihani hiyo inayofundishwa, ni mambo ambayo hawahusiani nayo.
Kupita mitihani.
Na wazo unaloleta Corona ni kweli, maanake mara nyingi unapokwenda katika mitandao, na hili swali nitamuuliza mwalimu Jonathan Wesaya kutoka Kenya, maanake Kenya mpaka hivi majuzi kumekuwa na mtindo wa elimu ambao ulikuwa unaitwa 844, na wengi wamekuwa tu wakihoji, kwa mfano vitu watu walivyosoma katika somo la biolojia.
Hajui.
Mmemsoma panzi yule na alama zake na sehemu zake za mwili, alafu unakuja unamaliza, kesho umemaliza shule, hakuna mahali unapokutana tena na yule panzi katika maisha yako mpaka unafariki. Unaona, unakuwa unaishi, unakuwa mtu mzima, unazeeka, hakuna mahali unapokutana tena na yale ambayo tulisoma. Mwalimu Wesaya, hili tatizo linafaa kushughulikiwa vipi la mfumo wetu wa elimu?
Tatizo hilo litakuwa gumu kulishughulikia kikamilifu kwa sababu wasimamizi wa sekta ya elimu, watunga sera, huwa kawaida watoto wao hawashiriki kwenye mfumo huo wa elimu. Wakati nchini Kenya sera zinatungwa na wanafunzi wanapitia mfumo wa 844, hakuna mtoto wa waziri mmoja serikalini ambaye anashiriki mfumo huo. Wao wanasoma mifumo za kimataifa, wanapelekwa shule za kifahari. Sasa wakati wanapotunga sera na kuweka rasilimali za elimu pamoja kuimarisha sekta, huwa hawana la mno, kwa sababu hata mambo yakiharibika basi wao hawaathiriki moja kwa moja. Jambo la pili ni kwamba tumefanya elimu iwe njia pekee ya kukwamua watu kutoka kwenye lindi la umaskini. Hivyo kila mtu alivyosema dada Corona anashiriki kwenye elimu kama biashara, ili awe na wanafunzi walio wengi, alipize karo na ada zingine, apate pesa. Lakini ilivyo kawaida kwenye ulimwengu mzima, elimu ni haki ya kimsingi ya kila binadamu. Lakini kwenye ukanda huu tumebaki kupiga biashara kwenye elimu, na walio maskini wanabaki wakiwa maskini kwa sababu ngazi hiyo inawashinda kukwea kwenda juu. Hivyo ndivyo inakuwa ni vigumu viongozi wetu na siasa zetu kubadili hali yetu ya elimu ili kila mtu anufaike nayo.
Hali yetu ya elimu inakuwa ngumu, mfumo unakuwa mgumu kubadili kwa sababu watu wameweka biashara na kupata mapato na faida zaidi katika elimu badala ya kuwa na mfumo ambao ni mfumo endelevu, mfumo ambao unaweza ukajenga taifa kama alivyotaja dada Corona, mfumo ambao unaweza ukaleta maendeleo endelevu katika mataifa. Sisi tumezingatia zaidi biashara. Sasa wacha nirudi kwa Steven Ntibihora, ni mzazi wewe kule Sumbawanga, Tanzania, na umesikia maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wa elimu. Kwa mtizamo wako, ni kitu gani kinapaswa kufanywa sasa ili kuhakikisha kwamba tumetokomeza tabia hii potofu ya wizi wa mitihani na tuwe na madaktari kesho ambao wewe kama mzazi Ntibihora utakuwa unaenda kwa yule daktari ukiwa uko sawa? Manake leo hii kama mtu anapita mtihani kwa sababu mtihani umeibwa, kesho yeye ndo anakwenda chuo, mtu ambaye hastahili kwenda kusomea udaktari anasomea udaktari. Tutawaamini vipi kesho wakati tunapoenda kutibiwa? Nini kifanywe?
Asante mtangazaji. Kama walivyosema watangulizi Yesaya pamoja na dada Corona, mfumo mzima wa elimu yetu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki bado una mambo mengi ya kurekebisha. Naweza nikatoa mfano kidogo. Kwa mfano, nchi ya Rwanda wamejitahidi sana katika elimu na hawafundishi sasa maswala okay, wanafundisha mambo yote, lakini wanastiki zaidi au wanaweka msukumo zaidi katika mtoto kujifunza kuelewa kile kitakachomsaidia katika maisha. Na huu ndio ulikuwa msimamo wa Mwalimu Nyerere, mwanzilishi wa taifa letu la Tanzania. Aliiweka elimu kama adui ambaye anatakiwa ashambuliwe kwa nguvu zote ili kuwafanya watu waweze kupata mwelekeo ule ambao kwa kiasi fulani sisi Tanzania tunaendelea nao, kwamba tuweze kupata elimu itakayotusaidia kwanza kujikwamua katika maradhi na kujikwamua katika umaskini, kwa sababu elimu ndio kama ufunguo wa hayo yote. Sasa tatizo ni sera.
Na sera hizi za nchi, na tuna bahati moja mbaya kwenye ukanda wetu ni kwamba kila zama inataka iwe na kitabu chake. Hatuna mwendelezo wa yale ambayo tunawekea msingi. Huyu atakuta sera hii ya elimu, akichaguliwa waziri mwingine atataka iwe hivi, akija rais mwingine atataka afate mkondo huu. Kwa hiyo tunazidi kupiga maktaba, tunazidi kubaki pale pale tulipo. Kwa hiyo mimi kama mzazi, kilio changu ni kwa mataifa yetu ya ukanda huu Afrika Mashariki. Tusiangalie msukumo wa nchi za nje ambao kwa vyovyote vile wao wanataka watuwekee namna fulani ya elimu ili tuendelee kuwa watumwa wao, tusijikomboe katika yale ambayo tunategemea yawe dira ya taifa letu. Kwa hiyo mataifa haya yaangalie kipaumbele cha nchi zetu ni wapi na wapi tunataka tuyapeleke mataifa yetu. Asante mtangazaji.
Asante sana Bwana Steven Ntibihora, ni mzazi huyo kutoka Sumbawanga, Tanzania. Nirejee kwako Corona, ukiwa pale Jamhuri ya Czech. Wewe umeishi Tanzania na wewe sasa uko katika Jamhuri ya Czech na umeangalia tayari mitizamo hii miwili ya jinsi hali ya elimu ilivyo, na unaishi katika nchi ambayo hakuna kabisa wizi wa mitihani, lakini umetoka nchi ambayo wizi wa mitihani uripotiwa mara kwa mara, mitihani ya kitaifa. Ushauri wako ni upi kwa mfumo wa elimu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ili kutokomeza kabisa tabia hii, lakini bado kudumisha elimu ambayo ni bora?
Kwanza swala zima kabisa, vijana, watoto, wazazi tuanze kujiamini katika mambo ambayo tunayafanya, tujiamini. Mfumo wa elimu unatakiwa uanze kuanzia chekechea. Watu wameweka msukumo mkubwa sana watoto kufaulu kuchuoni, watoto kufaulu sekondari, lakini mnamwacha yule mtoto wa chekechea. Kule ndo kunapoanzia, kule ndo kunapo kwenye tabia ambazo zinajengwa, kule ndo uaminifu unajengwa, kule ndo kila kitu kinajengwa kwenye chekechea. Kwenye Tanzania chekechea imesaulika kabisa, imesaulika kabisa. Sasa hivi ndo tunajitahidi, kama mimi najitahidi, tunaandika vitabu vya watoto ili watoto tuwape ule mwongozo wa kusoma na kujua mambo, kupenda kusoma. Mtanzania mwingine ukimwambia kuhusu kitabu utaona kabisa anajikuna, anaogopa kitabu tu cha kusoma, kwa sababu mazingira ya kusoma hatuna. Kwa tuanze kujenga mazingira ya kusoma tukiwa watoto wakiwa chekechea. Huko ndipo tuanzie. Tusisubiri mpaka tumefika sasa mtoto amemaliza sekondari anaenda chuo kikuu ndio anaanza kutafuta, oh, chuo kikuu aende wapi? Amefaulu vipi? Amefanyaje? Amefanyaje? Mwanze tukiwa chekechea. Huko ndipo tujenge msingi ulio bora wa uaminifu. Mfumo wa elimu pia ubadilike, kwamba umtambulishe Mtanzania. Mtoto Mtanzania anaposoma darasani, ule mfumo anachokisoma darasani, basi akitoka nje akione kile ambacho anakisoma. Sio anasoma mfano darasani tunasoma kuhusu nani amevumbua sio nini Ziwa Victoria. Ziwa Victoria, kwani huko kwenye Ziwa Victoria kulikuwa hakuna Watanzania ambao walikuwa wanaishi huko kabla hao wazungu wakuja kuzindua hizo Ziwa Victoria? Na majina pia tuyabadilishe, maana hiyo sio Ziwa Victoria. Alitutambulishe sisi. Yule malkia sasa hivi anakaribia kuwa mzee. Sasa basi tuweke majina ambayo yanatutambulisha sisi. Mtoto akienda kusoma ajue kwamba ili ziwa linaongelea kuhusu vitu vitutambulishe sisi. Maana hata wazungu wanatuona sisi kama wajinga tu. Mpaka miaka mingapi, miaka 60 imepita, bado tu tunaabudu vitu vyao. Vitu vingine kama mimi Tanzania, kusema za kweli, mimi ni Mkatoliki. Vitu vingine nilikuja kuvisomea Uingereza ambavyo nikaja nikajua uwazi kwamba kanisa lilianzaje mpaka likafikia wapi kwenye masomo darasani, lakini nyumbani ufundishwe hivi vitu, ufundishwe. Kwa hivyo lazima tubadilishe mfumo wa elimu ambao utalenga vitu ambavyo tuko navyo Tanzania.
Bila shaka Mfumo wa elimu yetu ubadilishwe.
hilo ndo wazo langu.
Wacha nihitimishe na Mwalimu Jonathan Wesaya kutoka Kenya. Je, hili linawezekana katika mataifa yetu mwalimu, ama ni jambo ambalo ni gumu sana kuweza kufanyika?
Si gumu ambalo haliwezi kufanyika, ni gumu ambalo yafaa tuanze kupiga hatua kwa hatua, kwani sasa anavyosema mwenzangu Corona, ni mabadiliko haya yanaonekana. Kuna nchi ambazo zinatupa mifano ambayo tunaweza iga na kufanya mabadiliko kwenye ukanda huu. Kuna nchi ambazo zimefanya mabadiliko, mabadiliko ambayo tunaweza iga, mabadiliko ambayo tunaweza pata mafunzo kutoka huko. Safari yetu ni ndefu, lakini lazima tuanze na hatua za kwanza kwenye msingi wa elimu, kwenye chekechea, na miaka 4-5 ya kwanza shuleni ni miaka ya msingi ambayo yafaa kila kitu, kila rasilimali itumike kuimarisha Hali ya mtoto ya kiakili, kupenda masomo, afya yake na utunzi mzima, ili awe na nafasi nzuri anapokuwa mtu mzima, kuwa na akili zake razini wakati anapofanya uamuzi na awe na maadili mema.
Naam.
Jambo ambalo linaharibu kabisa, tunataka wanafunzi wawe na maadili mema, wasiibe mitihani, ili hali wale wanaowafunza na wale wanaosimamia sekta nzima wote wamepotoka. Itakuwaje sasa?
Hapo ndio kuna ngoma. Asante sana Mwalimu Jonathan Wesaya kutoka Kenya kwa tathmini hiyo ya kina. Unasema inawezekana, lakini lazima ianzie juu. Lazima wasimamizi, waunda sera, waalimu na wazazi na wakuu wa elimu kila mahali waweze kumakinika na kuchukua hatua ya kwanza ya kuwa na maadili mema, ili wanafunzi nao wawe na maadili mema na hatimaye sekta nzima ya elimu iweze kufaulu, tuweze kuondoa wizi wa mitihani. Basi kufikia hapo hatuna la ziada. Nimshukuru vile vile Steven Burcha Ntibihora, ni mzazi Mtanzania huyu kutoka Sumbawanga, tumekuwa tukisema naye, na vile vile tumekuwa naye Corona Sermak ambaye ni mama Mtanzania kutoka Jamhuri ya Czech. Kama ulivyosikia katika mjadala wetu, inawezekana kuwa na elimu bora, inawezekana kuwa na mitihani iliyo na uhakiki bila wizi wa mitihani. Yote haya yanawezekana, lakini lazima kila mtu afanye sehemu yake katika kuhakikisha kwamba ana maadili mema na kuhakikisha kwamba anafanya jambo linalofaa. Mimi naitwa Roncliffe Odit, kwa niaba ya mwenzangu Regina Mziwanda kutoka studio zetu Dar es Salaam na wale wote waliofanikisha matangazo ya leo akiwemo msimamizi Ann Ngugi, nasema shukran sana na kutakia wikendi ya kukata na shoka. Kumbuka taarifa hizi na nyingine nyingi bado zinapatikana katika mtandao wetu bbcswahili.com.